Uhali gani? Naitwa Watan Abdulaziz, karibu tuzungumze na semaji la CAF Ahmed Ally. Hii ni Mpenja TV. Kuanzia sasa mpaka tamati ni kualike wewe ambaye unatutazama. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji kujenga nyumba yako nzuri, vifaa vyake vyote vinavyopatikana vya nyumba nzuri vinapatikana pale Buguruni Chama kwa Josen Traders. Ahmed Simba Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bana, mambo vipi?
Niko madhubuti, sauti imerudi sasa hivi.
Ah, imerudi, imekaa sawa, imekaa madhubuti.
Sawa. Semaji, ni kurejesha nyuma kidogo. Yusufu Mhilu yupo Kagera Sugar. Taarifa yake ikoje? Yupo kwa mkopo, ikoje taarifa yake?
Ya taarifa ya Yusuf Mhilu, tumemtoa kwa mkopo kwenda kwa klabu yake ya zamani Kagera Sugar. Ni baada ya kukubaliana na pande zote, kwa maana sisi Kagera pamoja na Mhilu. Kwa hiyo katika dirisha hili kubwa la usajili tumemtoa Yusuf Mhilu na kumpeleka Kagera Sugar kwa ajili ya kwenda kuitumikia, lakini atakuwa huko kwa mkopo.
Okay. Sawa. Zina trendi sana video zako sasa hivi, mtandao unaziona?
Ah, naziona.
Wana Simba.
Oh.
Ina trendi video nyingine, mlete mzungu, mlete mzungu, mpaka kuna mtu amevaa jezi nyuma imeandikwa mlete mzungu.
Yeah.
Zimeimbwa nyimbo za singeli mlete mzungu. Sauti yako mlete mzungu imewekewa mpaka beat. Hii ina tafsiri nini? Unaipokeaje wewe?
Nimefurahi kuona ya kwamba kitu ambacho nimekifanya kimeleta impact kwa jamii, kimeifanya jamii ifurahie, kimewafanya watu wafurahi kuanzia pale. Wapo waliotunga wimbo, na sio wimbo moja, ni nyimbo nyingi. Kuna singeli, kuna kwaya, kuna yani kila mmoja amenufaika kivyake na ile utambulisho. Na hii ni kazi ya sanaa Alwatan. Ni lazima uelewe unapofanya kazi ya sanaa lazima uache impact kwenye jamii. Hii leo kuna nyimbo za miaka ya 80 mtu anakaa anaimba. Ni kwa sababu wimbo ulikuwa mzuri, kwa hiyo mpaka hivi sasa bado naishi kwenye masikio ya watu, kwenye midomo ya watu. Kuna wimbo unaimbwa leo alafu kesho umeshasahaulika. Huo ni wimbo mbaya. Kitu kizuri cha sanaa ni lazima kidumu maisha na maisha kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Kuna utambulisho mingapi imefanyika hapa Tanzania? Achilia mbali ya nyuma. Wiki hii tu ambapo kulikuwa kuna matamasha mbalimbali, wachezaji wangapi wametambulishwa, lakini wametambulishwa Alhamisi, Ijumaa, kila mtu kasahau, maisha yanaendelea. Lakini utambulisho ambao Simba tumeufanya umedumu na kudumu mpaka hii leo, na watu wamenufaika kuanzia hapo, wametunga wimbo, wamefanya maskhara. Yote kwa yote ni kuonesha kwamba sanaa imefika kwa wahusika na hadhira inafurahia kile ambacho nimekianzisha. Ukipita hii leo nasikia mlete mzungu, mlete kibu, wana Simba, ana balaa huyo, ana hatari huyo, anajua huyo. Hiyo ndiyo kazi ya sanaa inapaswa kuwa, lazima iishi kwenye masikio ya watu. Lakini vile vile kazi ya sanaa watu wanaitohoa. Hii leo wimbo umeimbwa labda miaka ya zamani huko, lakini baadaye watu wanakuja wanaifanyia remix inaimbwa. Juzi kati hapa Mwana FA na Lina walirudia wimbo wa miaka hiyo Wabikidude ya Laiti.
Kidude ya laiti.
Ni kwa sababu ulikuwa mzuri, wameuongezea manjonjo, maisha yameendelea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mlete mzungu, mlete kibu, ana balaa huyo, watu wameiongezea mipango, maisha yanakwenda.
Maisha kuna vijana anaitwa Buza Kwaya amenichekesha sana. Mimi mpaka kwaya mlete mzungu.
No impact hiyo inaitwa, ndo impact, yes. Ndo impact ambayo unaiacha watu watabaki wanakumbuka na kumbuka vizazi na vizazi, mlete yule, mlete yule. Kwa hiyo mimi binafsi najiona nimefanikiwa big time.
Bila shaka hii inakupa nafasi ya kufikiria Simba Day ijayo nini nifanye nini? Na watu wana shauku kama ilikuja mlete mzungu basi wataanza sana.
Yes, Simba Day ijayo itakuwa ni ya moto zaidi. Na naomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama na anipe ubunifu zaidi. Naamini watu wataenjoy kama ambavyo wameenjoy Simba Day ya safari hii.
Insha Allah. Tunaianza safari ya ligi ya NBC. CEO Barbara Gonzalez amesema wana Simba Poleni, tumeumia sote. Hata wewe umewaambia wana Simba, poleni, tumeumia sote kufungwa na Yanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini tunaianza sasa safari ya ligi ya NBC, huku mtakuja kuenjoy. Nataka kusikia maneno yako semaji. Umeandika kwenye kurasa za kijamii za mitandao ya kijamii, pia CEO ameweza kuzungumza. Sasa nataka kusikia kwenye kinywa chako.
Kwanza lazima tukiri ukweli ya kwamba tumeumizwa na matokeo ya mechi ya Ngao ya Jamii. Tumeumia mno. Tumefedheheka mno, tumefedheheshwa mno. Ni aina ya matukio ambayo hatukuyatarajia. Tulijiandaa very well, tuliandaa kikosi chetu vizuri, tuliweka mipango yetu yote sahihi, lakini matokeo yamekuja tofauti sana. Na binadamu unakuwa disappointed much pale ambapo umeshafanya kila kitu alafu matokeo yanakuja the opposite side. Kwa hiyo sisi kama Simba tulifanya kila kitu. Mara kadhaa unamwona Mo anatembelea timu kambini kwenye mechi za kimataifa, lakini this time around ametembelea timu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Unaweza kuona ni kwa namna gani tulikuwa very very serious na mchezo huu, ni kwa namna gani tulikuwa na uhitaji mkubwa na matokeo katika mchezo huu, ni kwa namna gani tulihitaji kushinda mchezo huu, lakini imekuwa tofauti sana. Tumewa disappoint big time mashabiki wetu, tumewafanya mashabiki wetu wajisikie unyonge na wengine wameshakata tamaa. Yaani kuna mwingine hii leo ukimwambia Simba inakwenda kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC anakuona kama unamtania hivi, anakuona mpuuzi wewe ambaye unamwambia, haamini kama Simba inaweza ikapigania ubingwa. Kuna shabiki wa Simba hii leo anaona Simba ni mbovu kuliko timu yoyote Tanzania hii, ni kwa sababu tumepoteza dhidi ya mpinzani wetu namba moja hapa nchini. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, ni kweli tumefungwa, tumeumia. Unavyoumia wewe shabiki wa kawaida ndivyo tunavyoumia sisi viongozi, na sisi tunaumia zaidi kwa sababu sisi ndio tunaulizwa mefeli wapi eh? Kwa hiyo tunaumia timu yetu kufungwa, lakini vile tunaumia maswali, lawama, kebehi zinakuwa nyingi, lakini imeshapita hiyo. Hatuwezi hii leo tukatumia muda mwingi kuangalia kwa nini tumefungwa, kwa nini tumefungwa. Tunanyanyuka sasa, tunakwenda kuangalia tunakwendaje mbele. Ni mechi 30 ziko mbele yetu ambazo tunapaswa kuzipigania kuhakikisha tunashinda mechi zote, na huwezi kushinda hizo mechi ambazo zinakuja kama utaendelea kukunja moyo, tumefungwa, tumefungwa, tumefungwa. Unachokifanya ni kunyanyuka na kuangalia mbele. Unaanza hii leo na Geita Gold, unamalizana na Geita Gold, unamfikiria Kagera Sugar, unamaliza. Kwa hiyo ni lazima sasa tufocus mbele. Na mimi niwaombe mashabiki wa Simba, japo ni ngumu, nafahamu ni ngumu sana, ni ngumu kumwambia shabiki wa Simba asahau ya Ngao ya Jamii, tujielekeze mechi inayofuata, lakini ndio kweli ambao tunapaswa kuishi, ndio kweli ambao tunapaswa kufuata. Tukisema hata hii leo tuitishe mkutano wa matawi yote ya Simba au tuitishe mkutano wa mashabiki wote wa Simba tuje tujadili ule mchezo wa Ngao ya Jamii, itatusaidia nini? Tuachane nayo, imeshapita, tumeshafungwa, tumejifunza. Tuangalie sasa tunakwendaje kuchukua pointi 3 kwa Geita, tunakwendaje kuchukua pointi 3 kwa Kagera, tunaendaje kumtoa Nyasa Big Bullets. Ndio kitu ambacho kimesalia cha umuhimu, tunafanya nini mbele?
Sawa. Nimezungumza na wachambuzi wengi sana, wengi wengi mno. Unanifahamu mimi huwa napenda kudadisi. Nimedadisi mengi kuhusiana na Dejan Djordjevic. Wachambuzi wote wakubwa ambao tunawafahamu hapa nchini, mimi nimezungumza nao. Nimegundua kwamba wengi wananiambia Dejan ni mtu haswa, lakini wapo maneno ambayo wengi wanaona mlete mzungu, wanamuona kama mzungu ama Dejan Djordjevic ni mtu wa kawaida sana, japo wachambuzi wanakiri kwamba anazijua movement za mpira. Gift Macha pia ameposti clip zake za zamani kwamba Dejan ni mtu ambaye anajua kufunga. Wanasimba unawaambia nini hawa ambao kuna maneno ambayo wanasambaa kuhusiana na kudunisha kiwango cha Dejan, angalikuwa hajafunga goli hata moja, na nafasi ambazo labda amepata watu wamejaji kwa namna yake?
Kwanza Dejan sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbovu na sio garasa hata kidogo. Yule ni mzungu kweli, sio mzungu pori, ni mzungu wa kazi. Kinachotokea hivi sasa kwa upande wake, kwanza ukiangalia mechi zote ambazo amecheza hizo mbili, hakuna mechi ambayo amekosa a clear chance ambayo inaweza ikakufanya uanze kumjudge ni mtu wa aina gani.
Ni mchezaji ambaye mimi naamini bado hajapata game time ya kutosha, lakini pressure ni kubwa sana kwa upande wake. Anapaswa kudhihirisha yaliyomo yamo. Mimi naamini ya kwamba akipata muda wa kutosha anaweza akaonesha kile ambacho alichokuwa nacho. Sidhani kama Dejan ametoka from nowhere huko, ni lazima atakuwa amepitia kwenye misingi sahihi ya mpira wa miguu, na kama muda utaruhusu atatuonesha kitu. Pressure imekuwa ni kubwa kwa mashabiki wa Simba kwa sababu hajafunga yes, lakini vile vile watu wana matarajio makubwa na yeye. Unajua kitu kingine ambacho kinaweza kikamponza Dejan ni kwamba unapoleta mtu kutoka Europe, mtu anataraji kuwa awe very exceptional, yani akigusa waya, mtu anategemea hivyo. Kwa hiyo akimuona anacheza, yani unajua mtu akisikia mshambuliaji kutoka Serbia anawaza Zlatan Ibrahimovic, anawaza Lewandowski, yani kuna madude fulani mtu anayawaza hivi mashabiki wa Simba.
Lewandowski.
Na hata ambao siku tumemtambulisha watu walikuwa yes, tumeshusha dude. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ikawa inawatesa mashabiki wetu. Lakini mimi niwaambie mashabiki wa Simba watulie, watulie, wawe wapole. Tunafahamu pressure ni kubwa ya mataji, pressure ni kubwa ya matokeo, lakini tumpe nafasi, ni mchezaji wetu, ni sisi tunapaswa kumuunga mkono ili afanye vizuri. Msimu uliopita tumepata tabu sana na John Bocco, zaidi ya mechi 20 hajafunga, lakini nikawa nawaambia mashabiki wa Simba tusimame nyuma ya Bocco, tukiendelea kumnanga na kumponda tunamtoa mchezoni, alafu hafungi, asipofunga hasara inarudi kwetu sisi. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba tusimame na Dejan, tumuunge mkono, tusiingie kwenye mkumbo wa wapinzani wetu kumnanga mchezaji wetu, na sisi tukaingia kwenye huo mkumbo ambao kwa wapinzani wetu inakuwa ni faida, sisi inakuwa ni hasara, kwa sababu tunamfrustrate yule mtu na mtia mawazo na pressure nyingi, anashindwa kufanya kazi yake. Akishindwa kufanya kazi yake ni hasara kwa Simba, ni hasara kwa sisi mashabiki.
Ahmed, mnaanza nyumbani, mnacheza na Kagera, mnacheza na Geita Gold, kisha mnacheza na Kagera. Hamkupata matokeo mazuri sana kati ya hizi timu mbili. Nakumbuka Geita Gold kule Mwanza, CCM Kirumba, mlitoshana nguvu, mchezo ulikuwa mgumu kidogo, lakini hata Kagera mlipoteza kule Kaitaba, na ndio hawa hawa ambao mmepewa wa kuanza nao. Safari hii tutegemee nini?
Tumepewa tuanze nao ili tuwashikishe adabu. Geita tulivuna alama 4 msimu uliopita. Mechi ya kwanza tumemfunga Benjamin Mkapa, mechi ya pili tukatoka sare nyumbani kwao Kirumba Mwanza. Geita ni Kagera walitufunga kwao, ilituuma kweli kweli, tukaja hapa nyumbani tukawanyoosha. Tunaanza nao. Ni Simba ya tofauti sana ya safari hii. Ni Simba ambayo watu wasitegemee itakuwa na mwendo wa kusuasua kama ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Ni Simba ya moto sana. Ni Simba ambayo ina vikosi visivyopungua vitatu mpaka viwili vya first 11 tofauti tofauti. Ni Simba ambayo ina uchu na mahitaji makubwa. Mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold ni mchezo mgumu. Geita na wenyewe wamejipambanua, wameonesha wana kitu wanapambana nacho, lakini hii ni Simba Sports Club.
Wote wa kimataifa,
Yes, wote wa kimataifa, japo wao watatolewa mapema, lakini wote ni wa kimataifa. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza nao, lakini hakuna namna. Ni lazima tuoneshe ukubwa wetu. Haiwezekani Simba Sports hii leo tukacheza na Geita Gold ambaye ana msimu wa pili tu kwenye ligi, alafu tu struggle kupata matokeo. Simba hivyo haipo. Alafu Simba mwenye njaa, Simba aliyejeruhiwa, yani Simba mwenye njaa alafu kaswala kanakatiza mbele yake pale kanacheza cheza, atamtafuna tu. Kwa hiyo Geita Gold amekuja wakati mbaya, wakati ambao Simba tuna kwanza viongozi tuna lawama nyingi sana, mashabiki mioyo yao iko very down, alafu anakuja anajikatiza Geita Gold pale. Tutamfanya vibaya jioni ya leo insha Allah, tutamnywa tu, hakuna namna yoyote, hatutamwacha salama hata kidogo.
Sawa, tumalizie hapa. Mmepoteza mchezo wenu dhidi ya watani, mashabiki wanaongea, nyinyi viongozi mnaongea, sisi hatujawasikia wachezaji wakiongea. Nyinyi mliongea na wachezaji katika kilele cha Simba Day, mashabiki uwanja mzima uliongea, uliwaambia wachezaji kwamba sisi tunahitaji ubingwa, Wachezaji wakasikia. Baada ya kupoteza mchezo wenu dhidi ya Yanga na mnaanza sasa hivi ligi, wachezaji wanasemaje? Wewe unawakilisha wachezaji, unazungumza na watu.
Tumefungwa mechi nyingi za dabi, lakini hii imekuwa ni ya tofauti sana. Vilio ambavyo nimevisikia kwa mashabiki wa Simba ni vya tofauti sana, ni vilio vya uchungu kweli kweli. Na wachezaji salamu wamezipata kwa namna tofauti tofauti. Kuna ambao wamewafuata kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii, kuna ambao wamewafuata kwenye namba zao za simu za mkononi, kuna wakikatiza tu hivyo wanakutana na vilio, wanakutana na moto, yani pumzi ya moto kutoka kwa mashabiki wa Simba kwenda kwa wachezaji wa Simba imefika vilivyo. Wachezaji wameona ya kwamba tuna dhima kubwa kwa mashabiki wetu, na uzuri ni kwamba tuna wachezaji very matured, wachezaji ambao wanafahamu thamani ya mashabiki. Ukitazama mchezo wa dabi, sisi ndio tulijaa sana pale uwanjani. Yes, kuliko mashabiki wa timu nyingine. Lakini ni sisi ambao tumeondoka vichwa chini. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki kwanza wana imani na timu yao, na ndio maana walikuja uwanjani. Najua walitegemea vigwegwe ndo wangejaa uwanjani kwa sababu ndio mabingwa watetezi wa hiyo ngao, ndio mabingwa wa kombe. Lakini tofauti ni kwamba aliyepoteza kila kitu msimu uliopita ndiye ambaye alijaza watu uwanjani. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wetu wana imani kubwa na timu yao, lakini baada ya pale tukawa disappoint. Na ile disappointment yetu, kitu ambacho tunapenda mashabiki wa Simba safari hii hawajakaa kimya, wamefikisha ujumbe kwa wahusika. Viongozi tumelaumiwa, wachezaji wamelaumiwa, kocha amelaumiwa na kutukanwa juu. Kwa hiyo wachezaji sasa wameipata fresh, wameipata salamu, salamu zimewafikia, pumzi ya moto imewafikia. Kwa mimi naamini ile itakuwa na impact chanya kweli kweli ya kuhakikisha kwamba wanabadilisha mwenendo wao, wanakwenda kufanya vizuri, na ndio maana nasema Geita Gold hii leo kazi wanayo.
Mimi nimemaliza semaji. Ramadhan Chalamanda golikipa wa Kagera ananiambia Simba sasa hivi kama puto tu, si ndo sindano.
Ni kweli ukifungwa kwenye football lazima ukubali matusi, ukubali kejeli, ukubali dharau, ukubali kushushiwa heshima. Hii leo Simba huwezi kumwambia mtu we are a big team, atakwambia umefungwa juzi tu big team. Kwa hiyo hivi sasa sisi tunapokea kila kitu. Tunachukua kila kitu, tunavihifadhi, na uzuri mioyo tunayo, tunaihifadhi.
Alafu mna vihifadhi.
Alafu tunapoanza kupeleka pumzi ya moto, tunapoanza kugawa dozi kwa mmoja baada ya mwingine, ndio kila mmoja atakula maneno yake.
Okay. Sawa, kila mmoja atakula maneno yake. Wewe ambaye unaongea basi kuna ujumbe.
Bwana Geita wana Mjapani.
Nyie mna mzungu, kuna vita. Mfano wa Geita umemuona lakini?
Na wasiwasi ni mkandarasi wa uwanja wao kule Geita. Amemchukua tu kuongeza nguvu.
Vipi wa Brazil wa Singida?
Wanajua boli, wanajua boli.
Wale wanajua. Ila huyo Mjapani wa Geita,
Na wasiwasi ni mkandarasi wa uwanja wao.
mzungu wenu.
Mzungu kweli.
Mlete mzungu. Hii bwana, hii itabidi tuitumie.
Hii lete mzungu hii itaendelea kuishi, itaendelea kuishi mpaka itakapofika mwisho wake. Yes.
Na wewe tatizo uiachi. Yaani ukiandika kwenye caption yako pale chini Instagram unaiweka mlete mbuzi, tumekula mbuzi leo. Mlete mbuzi, mlete Kamwe, mlete Mpenja, mlete Alwata. Kwa nini uiachi?
Ndio burudani ya taifa hivi sasa. Kwa hiyo na safari hii leta makombe, atakuja mataji. Niseme tu kwamba hatujamaliza.
Hamjamaliza.
Hatujamaliza. Ni hatari, mlete kibu. Sasa leo bwana ndo kuna balaa kubwa leo. Mimi nawakaribisha sana Benjamin Mkapa. Kuna burudani kubwa sana hii leo. Yani leo ndo nakwenda kuiona ile a real Simba ambayo tumeisajili, kwa sababu tayari wachezaji wameshajua wapo kwenye timu gani. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mtu kama Okra ana experience kubwa, amecheza Ghana, national team ya Ghana, amecheza Sudan, amecheza dabi ya Sudan, dabi ya vita kweli kweli ya El Merreikh na Al Hilal. Lakini hawajakutana na dabi yenye kelele. Unajua dabi yetu sisi ina kelele, a noise derby.
Kwa hiyo kila mmoja amepata fresh. Kwa hiyo sasa kila mmoja amejua tumeingia Tanzania. Kwa hiyo kazi inakwenda kuanza leo. Sasa leo ndo tamwona mlete Kibu, mlete Sako, mlete Banda, mlete Phiri, mlete Okwa leo hii.
Ehe, bwana we. Umenikumbusha.
Ulisema ushamaliza.
Yupo. Sasa si nimekumbuka.
Twende kazi.
Kuna message hapa ya rafiki yangu kipenzi kabisa, mchezaji wa Zanaco ya kule Zambia. Ambia, my friend, why Moses Phiri is not playing? Kwa nini Moses Phiri acheze, anaumwa?
Phiri haumwi, ni mzima wa afya na leo asubuhi ameamka amekunywa chai. Mechi iliyopita hakuwa sehemu ya mipango ya mwalimu. Mwalimu Zoran Maki anajua zaidi, lakini Phiri yuko superb sana. Na nafikiri mwalimu amegundua kitu baada ya kumwacha nje. Kwa hiyo naamini kwenye mechi ya leo ya Geita ama mechi inayofuata atakuwa sehemu ya mpango wake. Unajua Simba tuna watu wengi wazuri sana. Kuna wakati unajua, sijui nisemeje, lakini tuna watu wazuri sana Simba.
Yeah, kuna wakati unapata wakati mgumu kumchagua nani aanze nani akae.
Hebu wewe anza pale kwa Chama. Anza pale kwa Chama, nenda huku mbele. Yaani kuna wakati natamani hata timu ichezeshe wachezaji 15, kila mtu acheze. Anza, acha huku chini inajulikana. Anza pale kwa Chama namba 8, nenda huku. Kuna balaa kubwa. Uanze nani, umwache nani nje. Weka Chama namba 8, weka Banda, weka Sako, weka Okwa, weka Okra, weka Phiri, weka Kiombo, shusha Mzungu, weka Kibu. Balaa. Sasa nakwambia yani
Bana, nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo.
Ni kweli tumefungwa. Ni kweli tumefungwa juzi kwenye ngao ya jamii, lakini nawahakikishia wana Simba, na hii naisema kwa kinywa kipana sana, tuna timu bora sana msimu huu. Hili wala sihofii kulisema. Ni kweli tumefungwa. Mtu akasema timu bora simngeshinda. Ni kweli tumefungwa, ni kwa sababu za kimpira, lakini nawahakikishia tuna quality players, haijawahi kutokea Simba ya design hii, nakwambia, na muda utazungumza Insha Allah.
Na ubingwa upo. Sawa. Wewe ambaye umetazama, semaji huwa amalizi. Semaji safari hii kauli ambayo ameongea mwishoni nimeisikia kutoka moyoni kabisa. Ni kweli tumefungwa. Basi na wewe ichukue hivyo ambaye unafuatilia Mpenja TV. Mwenzangu ni Gervas John. Sina lingine la ziada, nikwambie sisi nadhani unavunja bei. Umeona unavunja bei, semaji? Vunja bei ya watu sana.
Wanalaana hao kwenye kutengeneza jezi. Sio mnyama huu.
Huyo uzi hatari.
Hii ni hatari, ndio jezi bora Afrika hii kutoka kwa Kuvunja Bei. Yes, na ndo utaona tofauti ya mbunifu wa jezi na mbunifu wa mitindo.
Nikushukuru ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Sisi bwana tuna ujumbe mzuri sana, ni mwendo wa upendo, sambaza upendo na NMB Marathon. Yes, ni mbio ambazo zinakwenda kufanyika Septemba 24. Mimi hapa Lwata ninakimbia kilomita 10. Baraka Mpenja Sauti ya Radi ameniambia kilomita 21 tayari amejipanga. Nikujuze tu kwamba ukitaka kujisajili kwenye NMB Marathon ya wakati huu, ingia kwenye Instagram ya NMB Tanzania, kisha bonyeza ile link pale ambayo ipo kwenye bio yao, utajiunga vizuri kabisa. Kumbuka kwamba ukishiriki katika marathon hizi, pesa ambayo itakapopatikana itakwenda kuwasaidia wamama ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa fistula katika hospitali kubwa ya CCBRT. Sambaza upendo, ni mwendo wa upendo na NMB Marathon. Yes,